Danganya vijana, sikiliza, usijione kaka una hela kwa mtita yote inakujua una hela, una maduka sawa, lakini leo una marafiki wengi kwa sababu ya shepu uliyokuwa nayo. Mwanamke, leo una wanaume wengi, umeteka wanaume wengi kwa sababu ya umbo uliokuwa nalo, kwa sababu ya rangi uliokuwa nayo. Lakini uzee unakuja, unapiga hodi katika maisha yako. Je, wanaume uliokuwa nao watakupenda ukiwa mzee? Je, wanaume uliokuwa nao watakupenda pale shepu litapoisha? Jiulize vitu kama hivi.
Amen.
Wanadamu tunafungwa kwa ufahamu. Wanadamu tunaangalia hapa tulipo. Wanadamu tunaangalia hapa tulipo, hatujui baadaye na kuaje. Sikiliza, Biblia Mungu anatuweka wazi kwenye kile kitabu cha Mhubiri, anasema amelaaniwa mtu yule amtegemeaye mwanadamu kumfanya kuwa msaada wake na kumfanya kuwa Mungu wake, mtu huyo amelaaniwa. Jiulize leo, mtu wa Mtitaa, ni mara ngapi unawategemea wazazi wako? Ni mara ngapi unategemea ndugu zako? Ni mara ngapi unategemea mawifi yako? Ni mara ngapi unategemea mashemeji zako? Mara ngapi Bwana umemwacha? Bwana unasema wa nini? Sikiliza, Mungu kwanza, alafu vingine vinafuata. Nikiwa na huyu Yesu ninatembea kwa maringo. Nikiwa na huyu Yesu ninatembea kwa maringo. Nikiwa na huyu Yesu mimi ninaringa. Hakuna mchawi mwenye uwezo wa kusimama mbele yangu, kwa sababu Bwana amenifanya kuwa imara. Hakuna mganga mwenye uwezo wa kutembea mbele yangu, kwa sababu Bwana amenifanya kuwa jasiri. Ninaringa nacheza naye, ninaringa naruka naye. Nikiwa nimelala ni Bwana analala na mimi, nikiwa ninatembea ni Bwana anatembea na mimi, nikienda toilet Yesu anasema juu upo toilet, asikuache mwanangu, hata kama toilet kuna nuka, wanadamu wameziba mdomo, mimi nipo pamoja na wewe. Huyo ndo mwanaume, huyo ndo mwamba ambaye ninakwambia habari zake. Yesu ni mzuri, Yesu ni mzuri. Ndugu zangu, ninawaambia Yesu ni mzuri. Ngoja kwanza niwaambie, kuna watu wanawategemea waganga. Ngoja niwaambie habari za mwanamke mmoja. Mungu amenipa neema ya maombezi. Kuna dada alikuja wiki iliyopita. Yule dada alivyokuja akanifuata. Yule dada analia. Nikamwambia dada nini? Akaniambia kaka Juli, mimi ninashindwa namna ya kufanya. Nikamwambia kwa nini unasema hivyo? Akasema sisi tumezaliwa wawili mapacha, lakini mimi nimeshika ujauzito, nimejifungua salama, lakini pacha wangu leo hii amekamata ujauzito, anahitaji ajifungue, lakini hajajifungua mpaka sasa hivi. Mama yangu pamoja na mdogo wangu wameenda kwa mganga. Walipofika kwa mganga, sikiliza, mganga akasema pacha mwenzake ndiye aliyemfunga uzazi, hawezi kumfanya huyo ajifungue. Akitaka huyo ajifungue, kuna masharti ya kufuata. Akitaka huyo ajifungue, kuna kanuni za kufuata. Kanuni wanamwambia yule dada, wanamwambia hivi, simama mlangoni, huyo mganga ambaye wewe unamkimbiliaga, si ndio? Si ndio? Si ndio? Mama zangu, biashara zikikataa, si mnamkimbiliaga mganga? Hebu sikiliza anavyotaka kumwaibisha dada. Anasema ukifika mlangoni, fua nguo zako zote, sikiliza, alafu jifunge kanga kiunoni, alafu utaanza kutamka maneno nitakwambia. Yule dada alivyosikia hivyo akakataa, akanikimbilia mimi. Alivyonikimbilia mimi, sikiliza, yule dada alipokuwa ananiambia zile taarifa, akasema kaka Juli, siwezi mimi nikafanya hivi. Kaka Juli, mimi nimeokoka, sitaki. Yule dada alipokuwa ananipa ile taarifa, moyoni mwangu nikaanza kuwa na furaha, moyoni mwangu nikaanza kuwa na linga. Namwambia dada, umepona wewe, umepona wewe. Sikiliza, yule dada anasema nimeponaje wakati hata hujaniombea? Nikamwambia kitendo cha kukataa masharti ya waganga, bali umemtambua Yesu uliyekuwa naye, amekuponya tayari, amekuponya tayari, amekuponya tayari. Yule dada anasema kweli? Nikamwambia ndio, umepona. Nikamwambia dada, hebu twenzetu. Tukaongoza naye tukaenda kanisani. Nikamwambia baba, asante kwa neema uliyoifungua juu ya mwanamke huyu. Hivyo tu, sijaanza kufanya huduma, lakini tayari nishamwambia dada, muujiza wako ushaupokea. Kitendo cha kumkataa shetani.
Muujiza wako tayari ushaupokea. Kitendo cha kukaa mbali na mganga, muujiza wako tayari ushaupokea. Nikamchukua yule dada, nilivyomchukua yule dada tukaenda naye.